Uwanjani ikiwa katika muundo wa mstari mmoja kwa section zote. Platuni inaamua kuchange formation kulingana na hali ya uwanja. Sasa kama unavyojionea, inakuwa katika muundo sasa wa one up two down, unaomaanisha kwamba section moja iko mbele na section mbili ziko nyuma. Hii inatokana na platuni yoyote inayosonga mbele inatakiwa kutanguliza nguvu ndogo mbele. Kisha platoon commander tulikuja mbele kwa ajili ya kufanya mkadirio wa vita, na sasa tumerudi makao makuu ya platuni kwa ajili ya kutuma ripoti kwa kiongozi mkuu ambaye yeye hayupo katika mapigano. Afande mgeni rasmi, mara baada ya kufanya mkadirio na kutuma ripoti uamuzi gani aliyochukua, platoon commander sasa akiwa na safu yake anakuja katika eneo la kuanzia mapigano mapya. Kwa vile aliondoka, akaitaarifu section ya mbele iweze kufanya mapeleka kwa platoon sergeant kulingana na maamuzi ambayo aliyoyaamua. Afande mgeni rasmi, ni wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maamuzi aliyotoa platoon commander kufanya shambulio la upande hivi oda kwa platoon sergeant ili aweze kuzileta sasa section zilizokuwa nyuma kwa ajili ya kumchanganya adui. Huyo ndio rana, na kama ilivyo kawaida, kila mwenye majukumu ya mbele analinda na baadaye anaingia katika position yake, na mara baada ya kukamilika, platoon commander atapiga risasi kumzuia section commander aliyekuwa kwenye anaendelea na mapigo ili azuie mapigo kwa ajili ya platoon sasa inamshambulia adui kwa kanuni za platuni. Sasa imefika katika maeneo ambayo yalikuwa yamekaliwa na adui. Kwa vile adui uelekeo wake shambulio la ana kwa ana, na sasa adui ameondoka katika eneo, na kama unavyoona platuni imekalia eneo, lakini section ya nyuma inakuja kwa ajili ya kuungana na wenzake baada ya kukamilika kwa misheni waliokubaliana. Afande mgeni rasmi, waalikwa mabibi na mabwana, plati kwa section commander waliotangulia. Na sasa kama unavyoona wanaokimbia ni ma section commander ambao sasa wanagawa mipaka midogo midogo ya ulinzi kwa ajili ya platuni zao. Kwa vile eneo tumelipata na tumelikalia, maanake kabla kupata maelekezo yoyote hatuwezi kuondoka katika eneo hilo mpaka pale ambapo taarifa zitakapokamilika. Je, wamekamilika ama wamepungua? Au masection commander wanagawa namba za wanatoa mipaka ya ulinzi, na baadaye kila section commander atakusanya taarifa za section yake na baadaye kuzijumuisha kwa platoon sergeant.
Afande mgeni rasmi, section commander ambaye ana hamasa na morali wa hali ya juu, ndo kama ulivyomsikia. Yale ni mapungufu ambayo ameyapata baada ya kuingia katika vita hiyo. Afande mgeni rasmi na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, platoon sergeant msaidizi wa kiongozi wa platuni hiyo kuzipeleka, na sasa ndo anaonekana kurudi katika eneo lake. Hivyo
Hello Wanaila, this is Wanaona Secret report. Adui nguvu moja aliyoshambulia section yangu, nimemshambulia kwa shambulio la upande, nimemwangamiza kabisa na nimeamua kujijenga upya umbali wa mita 400 eneo lililokuwa na adui. Utawala na vifaa. Platuni inahitaji maji, mabomu na risasi. Kasha report. Charlie 20, Yankee 2, Alpha nil, Bravo nil, Zulu 2, Zulu Romeo 1. Nasubiri amri nyingine. Over.
Afande mgeni rasmi na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hiyo ilikuwa ni ripoti ambayo alikuwa anatumiwa kiongozi ambaye hayuko kwenye vita, kwamba baada ya kumaliza misheni hii sasa amepata mambo tofauti tofauti, waliokuwepo kabaki nao, waliopata ajali, waliorudishwa nyuma kwa ugonjwa, lakini sambamba na wale ambao walikimbia aidha kwa woga au kwa kushindwa kuendelea na mapigano. Kwa hiyo askari kama unavyowaona sasa wanapita katika platoon checkpoint, na platoon sergeant yeye atakuwa na juhudi ya kuhesabu ili kujiridhisha kweli ripoti aliyopewa na makamanda ambao wanaoongoza ilikuwa ipo sahihi ama walikuwa tu katika mihemko na wamemweleza taarifa ambazo sio sahihi. Kawaida mara nyingi unaporudi, basi hakikisha kwamba unapokwenda wale ambao umekwenda nao basi pia urudi nao na isiwe kivingine. Platuni sasa inaweka RV kwa ajili ya sasa platoon commander naye kujiridhisha kama kweli askari aliyokwenda nao wapo, wamebakia ama wamepungua, na baada ya kujiridhisha atatoka katika uwanja. Sasa anajiridhisha kwa kuhesabu, na mara baada ya kujiridhisha, kwa vile ametakiwa kurudisha platuni ili kuendelea na majukumu ya kawaida, hicho ndiyo kitendo kitakachofuata. Tangazo: wale wote wanaochukua matukio kupitia simu zao hairuhusiwi kufanya hivyo, kwani kama utahitaji kupata rekodi ya mambo haya basi fika kwa wahusika, au kama utakuwa mbali fika pale katika kitengo chetu cha habari kilichopo katika makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar. Hivyo hairuhusiki kuchukua matukio labda kwa wale ambao wana kibali maalum. Asante. Afande mgeni rasmi, platuni inatoka nje kwenda kuendelea na majukumu mengine. Hii ni moja kati ya mafunzo waliojifunza hapa, na ndio kama ulivyoona. Katika operesheni hii kutakuwa na makundi makuu mawili. Kundi moja itakuwa ni kundi la uvamizi na kundi la pili litakuwa ni kundi linalowashikilia. Katika kundi la uvamizi itakuwa pia nalo limegawanyika katika walinzi wake wataonekana kulinda pande zote mbili. Afande mgeni rasmi, ni kushoto kwako sasa ndio makundi ya linzi yanaanza kuingia, na hiyo kambi unayoiona mbele yako ndiyo kambi ambayo wanashikiliwa viongozi mashuhuri, anashikiliwa kiongozi mashuhuri pamoja na wasaidizi wake. Kundi la kwanza litakuwa ni kundi la ulinzi katika kundi la wavamizi, na kikundi cha pili kitakuwa ni kikundi cha reserve, lakini kikundi cha tatu kitakuwa ni kikundi cha Uvamizi ambacho kwa lugha ya kitaalamu inaitwa raiders. Kiongozi shida anayopata na kelele zao, lakini walinzi hao wanaolinda katika upande wa wavamizi, wanaolinda katika upande wa washikiliaji, wao walioko nje wanajamii kabisa, kama unavyoona, mwingine anashughulikia simu, mwingine anashughulikia mziki, mwingine anaangalia sehemu mbalimbali. Vikundi vya ulinzi wa pembeni kama vinavyoonekana kulia na kushoto ya uwanja sasa vinakuja kwa ajili ya kuweka ulinzi kwa lengo la kuzuia walioko ndani wasitoke na walioko nje wasiingie. Kama unavyoona hao kikundi sasa, mwelekeo wao utakuwa wengine ndani, wengine nje. Bado wavamizi, bado kikundi kinachoshikilia ndio kiongozi mashuhuri, hata habari hakina, kimejiamini. Na sasa askari wetu wanavamia kama unavyoona sasa, onyesho ndio linaanza, uvamizi unaanza. Kikundi cha uvamizi sasa kinaingia katika eneo ambalo kiongozi anashikiliwa. Kiongozi mashuhuri amepatikana na sasa wanatoka naye kama unavyoona. Pamoja na hayo, kundi ambalo lilivamiwa nalo halikuwa katika hali ya kawaida, lilileta upinzani kwa asilimia kubwa. Kama unavyoona mwenyewe sasa, kuna mapambano makali baina ya wavamizi pamoja na kikundi kilichokuwa kikimshikilia kiongozi mashuhuri pamoja na wasaidizi wake. Walinzi wanatoka sasa, lakini kama ilivyo kawaida wanatoka kwa kujihami. Kitendo kinachofuata sasa ni kikundi cha reserve kuhakikisha kinalishambulia kwa nguvu eneo ambalo lilikuwa linashikiliwa ili kumaliza wale wote waliobakia katika misitu. Kikundi cha 9 sasa kinatoka. Afande mgeni rasmi,